Waziri Mkuu wa nchi yuko pale anakutizama na umeshinda mkanda mkubwa.
Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa maana bila Mungu nisingefanikiwa kufika hapa. Cha pili nipende kuwashukuru wazazi wetu. Chengine pia muhimu nimshukuru rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kusapoti mchezo huu. Chengine pia niwaahidi wa Tanzania kuwa nimeahidi kuwa sitokuja kupigwa Tanzania, iwe nje iwe ndani. Kazi tutaionyesha na kazi itaendelea tena kama Jamhuri yetu ya Tanzania. Kauli yao mbiu nasema kazi endelee, na mimi pia naendeleza kazi ile ile, kazi inaendelea. Yeah.
Salmini, knockout ya mama Fedhiwani ilikuja nzima kama ilivyo milioni 10 na zawadi zote ambazo zilitolewa pale. Leo hii imeshindikana. Jana ulituahidi unataka kubeba zawadi zote, leo imeshindikana. Shida ilikuwa wapi?
Mchezo mmeuona, mpinzani sio mbaya, mpinzani ni mzuri, kwa maana tumeonesha upinzani mkubwa na mashabiki wameona na watu wote wameona kuwa mshindani kwa kajiandaa vizuri. Alkadhalika mimi hapa nilikuwa nimejiandaa vizuri, kwa maana knockout haifosiwi ila inakuja. Tumejaribu kuforce knockout imekataa, tukaamua tucheze mchezo uonekane kwa kila mtu aupende mchezo, ili mradi mashabiki waliotoa kiingilio chao wasio wakaja kujutia kile kiingilio chao walichotoa. Hivyo
Salmini, kuna wakati kama ilikuwa inaonekana inakuja KO hivi na mashabiki kama walikuwa wanaitaka hivi, lakini wewe ilikuwa inashindikana. Kichwani mwako kilikuwa kinakuja nini wakati kama KO ilikuwa inaonekana hivi?
mpinzani ni mzuri, alafu mpinzani ni ana mitego. Mmeona pale waandishi wa habari, kuna muda ilikuwa kama kakubali fulani ile kwenda akatoa punch kali. Kwa nisinge force KO wakati najua mtu bado yupo katika reli ananitega mimi KO. Kwa pale kwa kila mtu anamwenda mwenzie na kila mtu alikuwa na akili ya mchezo. Ndio maana mchezo umeonekana mgumu, ndio maana mchezo pia umeonekana mzuri, kwa maana mpinzani wangu kajiandaa, alikadhalika na mimi pia nimejiandaa. Kila mtu kwa kajiandaa hivyo.
Salmini, ulikuwa unasema hapo wakati unakuja kwenye interview, unasema ulikuwa unamwambia mama usilie, kwani mama alikuwa analia?
Ya mama alinifuata kanalia kwa alivyomuona Mchanja ile game ilivyokuwa tough kwake, alafu akiangalia mimi nacheza na mtu wa taifa moja ambaye katokea na mpinzani wake Bro Mchanja, akaona mbona mwanangu anaenda kutana kizaazaa hichi. Kwa nikamwambia mama, mimi hata nikifa ulingoni bora nife ulingoni kuliko kufa kitandani, kwa maana hii mimi kazi ndo niloichagua hii. Siwezi kufa kitandani, itakuwa nimekufa kinyonge, japokuwa itakuwa nimekufa kifo cha heshima Mungu alichotaka, lakini kufa ulingoni ni kazi yangu sawa sawa na jeshi, brother Macho akifa vitani. Yeah.
Salmini, nini kilikuwa kinakuaminisha hivyo? Kwa sababu wapinzani wa Filipino wameonekana wamekuwa wagumu sana. Nini kilichokuwa kinakuaminisha mpaka unampa imani mama kwa namna hiyo, ukizingatia umemuona mwenzako game yake ilikuwa ni ngumu?
South Africa nimeenda kule, niliwaahidi South Africa tumeenda ku train KO. Yule mpinzani mgumu, na mimi naye nimeenda South Africa kwa ajili yake, yani nimesafiri kwenda South Africa kwa ajili ya mpinzani huyo. Kwa hiyo tunajua Filipino ni wagumu, alikadhalika mimi pia mgumu. Sisi ndo watoto wa mantilie, walikula wema kwako tuachie sisi.
Alikwambia tulia tulia mama, hii shughuli inakuisha. Uoga wako kwanza ulikuwa wapi?
Uoga ulikuwa mgumu sana, kwa sababu Salmini akikwambia hivi mama, usio na wasiwasi, lakini akikwambia mama, hii gemu ngumu, yaani kitendo cha kuniambia mama hii gemu ngumu, sina amani mpaka nimuone ulingoni yukoje. Umenielewa eh? Nacheza na maombi sana, ila namshukuru mwanangu, hii kazi kaipenda, kazi kaitaka, yaani hii kazi kaipenda kutoka kwenye damu. Umenielewa eh?
Oa kapteni.
Kwa kweli mi sina budi ya kumshukuru, ila Mama Samia anaowapa nguvu watoto ndo namshukuru na jambo lote la Tanzania huyu.
Mama, fight iliyopita ulituambia baraka zako kila kitu chako kiko kwa Salmini, na leo umerudia kauli hiyo hiyo. Zungumza na akina mama wenzio ambao wako nyuma jumbani sasa, wanaamini ngumi hawezi kucheza mtu, ngumi ni umni. Zungumza na akina mama wenzio wapate darasa kutoka kwako.
Eti.
Na ndio maana imeleta hii milioni 5. Hii si ndio milioni 5 ya Salmini?
Kwani hii milioni 5 ni ya Salmini, lakini kwa kiumbe ni ngumu. Asikwambie mtu, kwa sababu najua hii milioni 5 nitaimaliza. Je, mtoto? Ni ngumu, ni ngumu sana, na ndio maana tunaomba dua nyingi sana. Napitia kwenye dua ambazo naingia mpaka kusikoingilika, lakini naingia kwa ajili ya mwanangu. Kazi kaichagua hii. Ninavyomwambia mwanangu kazi ngumu baba, lakini anaambia mwanangu mimi, mama, hii ndio kazi yangu.
Kuna wakati unatamani asingekuwa anapigana.
Ni kweli kabisa, sio hata uongo. Yaani ni kweli kabisa. Wakati anaianza hii kazi, kwanza sijaelewa, kwanza kipindi cha makosa kwanza alikuwa siendagi kwenye pambano mimi. Lakini nimeambiwa kwa vile baba yake alishatutoka duniani, pambana mama. Baba hayupo, lakini we mama ndo pambana.
Bana, sasa zungumza na president wa nchi, rais, mama mwenzio, yeye ni mama kama wewe.
Pambana. Ndio.
Zungumza naye hapa.
Yaani kwa kweli namshukuru Mama Samia aliyetuokea mkono kwa hivi viumbe, yani viumbe wa kwake, hawa ni wa kwake. Namshukuru Mama Samia popote huko aliko. Kwa kweli sina la ziada ila Mwenyezi Mungu peke yake anayefanya hivi vitu. Maana hivi vitu ni mwanamke ndo kasimama na ni serikali anaipambania serikali yetu na ni kila kitu kwetu. Ila ninamshukuru, sina la ziada. Mwenyezi Mungu peke yake ndo atamsimamia Mama Samia Suluhu na jopo lake lote.
Wanasema unapomuona Salmini huyu bwana huwezi kumwacha popote alipo. Salmini ameanza naye hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Jana ulizungumza na sisi ukatuambia huna hofu, huna mashaka, huna wasiwasi kabisa na Salmini. Fight ilivyokuwa inaendelea ilikuwa ngumu, ilikuwa inakupa mashaka yoyote kwamba shughuli inaweza ikawa nzito?
Bwana, kwanza nimshukuru Doki, nimshukuru mkurugenzi Zayumba na kampuni ya Mafia Boxing Promotion ifanya kitu kikubwa sana. Kiukweli fight wakati inaendelea kuna muda ilikuwa inakuja alafu inakataa. Inakuja alafu inakataa, lakini kimcheki Salmini naona bado yuko na pumzi. Ilikuwa ni faraja sana kiukweli, kwa sababu najua yule Mfilipino alikuwa anapigana na matatizo ya Salmini. Alikuwa anapigana na Salmini.
Alikuwa anapigana?
Anapigana na matatizo ya Salmini. Anaona anapiga kila pia anapigana na Salmini. Salmini anajua uchungu wa namna ambavyo alikuwa anapambania. Alichosema mama ni kweli kwamba kuna muda mama alikuwa hataki Salmini apigane hii mchezo. Ananipigia simu, mimi sitaki mwanangu, sitaki. Kuna muda akasipokee simu zake kwa sababu dogo anahitaji na mimi nahitaji nimsupport. Twende huko. Kuna muda kama tunazima simu tusipokee kwa sababu mama alikuwa hahitaji. Lakini nashukuru Mungu, mama ameona matunda ya mwanae mpaka tunafurahi, tunaamini kwamba huyu ndio champion ambaye anakwenda kuiwakilisha taifa letu. Na wapo wengine ambao wanakwenda kupambana sasa hivi wakina Ibra, tunashukuru. Lakini kubwa sana nashukuru sana pia waandishi wa habari kwa namna ambao umeona mko bega kwa bega na sisi kuhakikisha mko pamoja na Salmini. Kwa Mungu awabariki sana, sisi tunashukuru sana kiukweli yani.
Asante sana.
Nashukuru sana yani. Asante sana.
How do you comment to the game?
My opponent is good fighter and strong, but the decision is not good. I know I win the fight, but the decision, I know this fight, I know my win is only knockout, but the decision, lost. I know.
Why you say the decision is not good?
You know, I'm all my points, my points, all many points, many straight. He groggy, but he survived. He's a good, he's a strong.
You want rematch?
Yeah, I want anything, anytime.
Where, Tanzania or home?
Home. Oh,
You want your home?
Why home?
here, okay, it's okay. Here in Tanzania,
Hamna shida hapa rematch, hamna shida.
Why home?
huh? Because if I know if in home, I don't know what happened, but he's good, good fighter.
How do you comment to the opponent?
My opponent is, congratulations to my opponent. He's a good fighter and more training. Yeah.
Tell the fans.
Hello to my fans, to my fans in my Philippines. Thank you for supporting me to my fight. And sorry, I'm lost.
Thank you.